Twaonyesha kazi kwenye ngao ya jamii.
Kasoro, afu naambia kinyonge. Yaani maana yake najiamini, maana nimekuja mapema.
Unaona mtamsha mchezaji hana kiatuni hata hana hata soka.
Mechi tunacheza saa 2 usiku.
Kweli mchezaji kweli yule si mnenguaja misomisondo yule.
Kwa nini nimekuja mapema? Alafu nimejichora hivi, Mungu ibariki Tanzania.
Kaka Mauritania au Mauritania.
Ndio tambulisho muhimu sasa.
Timu ya kawaida.
Angalia
Alafu angalia nyuma huko.
Mzalendo wa kweli.
Nimekwambia wewe tulia kaka. Kuna watu wanakwenda msimu ukianza kuna mtu anakwenda kukimbia mechi zote tatu.
Kwa hao Mauritania timu nchi ndogo sana, hawezi kutusumbua sisi. Sisi ni lidude likubwa, yaani Tanzania ni lidude likubwa hivi.
Mimi nimekwambia mimi kaka, wewe ni wewe unamchukua nani yule nani yule Soa ana mikadi ya njano kibao.
Umeelewa? Yaani timu yetu mechi ya leo tunaimaliza mapema dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mchezaji gani ana mikadi kibao?
Kipi ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hicho na uhakikishe ya kwamba mechi inakwisha mapema hii?
She na wachezaji mechi ya kwanza tumeangalia Burkina Faso. Kwa hiyo rais ambao kupiga piga tano.
Nipangie first 11 la leo sasa.
She, mbona first 11 ndio ile ile. Kulia Kapombe, kushoto Zimbwe Junior. Umeelewa? 4 na 5 Baka na Jobu.
Jobu.
Umeelewa? Namba 6 Yusuf Kagoma. Midfield hatari anakugonga.
Kiungo wa shoka.
She wangu. Namba 8 sasa. Mudas.
Mudathir Yahya.
Umeelewa? Faila Sufi.
Zanzibar Finest.
Kama kawaida. Huku na kulia na kushoto. Huku kuna yule jezi namba 3 Idi Nado Sulemani, Cristiano, umeelewa?
Nado.
Clement Mzize, Sopu katikati namba 9. Kwa timu, mbona timu iko wazi tu namba 9. Mbona timu ni ile ile? Yaani wachezaji wenyewe waongeze umakini kwenye kufunga. Yaani wakiweka umakini, wakiongeza umakini, mechi inaisha mapema.
Unaziona ngapi kaka?
She 4 plus.
4 plus.
Plus.
Kaka Mauritania na maneno yatakuponza kaka.
Milioni 40. She, wala ile timu gani? Timu ya kawaida sana. Timu ya kawaida. Wewe ligi yake unaijua? Ligi ya Mauritania unaijua?
Ipo lakini.
Unaijua? Nitajie timu moja au mbili. Sasa sisi umesikia tuko nafasi ya 5. Yaani ligi yetu iko nafasi ya 5 kwa ubora, si umeelewa? Kwa sisi bwana tuna haki ya kujivunia. Mechi ya kwanza wachezaji wamefanya kazi nzuri. Yaani mechi wangekuwa makini, maana yake tungekuwa tunashinda hata goli 5 mechi ya kwanza. Tumepoteza nafasi nyingi sana.
Una lipi la kuambia sasa Watanzania, kwa sababu kiingilio ni rafiki na wengine mpaka hivi sasa wako majumbani licha ya Tanzania kuwa na mwanzo bora mara baada ya kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso. Hivi sasa inatupa karata yake ya pili.
Mambo ya kuambia sio mengi, mambo ya kuambia ni mambo machache. Mambo kwamba wajitokeze viwanjani. Yaani tuje uwanjani kuweza kuipa support Taifa Stars yetu. Ndio jambo la msingi. Vitu vingine havihitajiki. Yaani mchezaji wa 12 ni mshabiki. Ndio vitu vya msingi kwa kujitokeze viwanjani ili kuweza kuwapa support. Wachezaji wetu wanahitaji support yetu sisi, umeelewa?
Ndio.
Yaani wachezaji wetu wanahitaji support yetu sisi mashabiki. Tusipokuwa sisi kwenye tusipokuwa uwanjani maana yake hatuwezi kufanya nini? Hawezi kufanya kitu wachezaji. Yaani maana yake sisi ndio kila kitu. Kwa jambo la msingi ni kuweza kujitokeza uwanjani, kuweza kuwapa support Taifa Stars. Tusilete usimba na uyanga, hatuwezi kutoboa. Tukileta usimba na uyanga sasa kila kitu kitaharibika.
Mara baada ya ile kauli ya kusema hapa linabaki, imeonekana wengi walionekana kupuuza, lakini kwa mwanzo ambao imeanza nao Stars ni kama wengi wanajiuliza labda inawezekana, labda inawezekana, na leo ni mchezo wa pili.
Ukisema labda inawezekana, maana yake wewe sio mwanaume. Mwanaume anatakiwa kuamini kuhakikisha 100% kwamba unaenda kutafuta, unaenda kupata, sielewa. Sisi ni wanaume, lazima tujiamini kwamba Stars inaweza kufanya jambo msimu huu kuweza kuchukua kombe la CHAN. Hakuna jambo lingine. Yaani ni sisi wenyewe tukuamua tulichukue au tusilichukue.
Ulikuwa una lipi sasa la kumalizia kwa Watanzania wale ambao wameitikia siku ya hii leo mara baada ya kukosa mchezo wa kwanza, hii leo wamehamasika mara baada ya Stars kushinda mchezo wa kwanza, na wengine ambao wameonekana kufika siku ya hii leo kwa ajili ya kuiunga mkono timu ya taifa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia kupitia Azam TV. Una lipi la kuambia sasa kwa ninyi ambao mmehudhuria eneo hili?
Mimi la kuambia Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Stars. Mashabiki wajitokeze uwanjani kuweza kuwapa support Taifa Stars yetu. Ndio jambo la msingi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Stars.
Mungu bariki Taifa Stars.
Sisi ndo mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, jitokeze kuwapa support wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.